Bwana Yesu asifiwe sana mama mwenzangu. Natumaini ya kwamba mnaendelea vizuri na Mungu aendelea kuwatunza. Basi leo tena ni siku njema, siku ya baraka ambayo Mungu amefanya kwa ajili yetu. Hebu tuzungumzie tena ile swali letu la kuhukumu. Kuhukumu kati ya kina mama, kumshutumu mume wako, kumshutumu mwenzako. Kuna hili tunaka katabia ka kushutumu waume zetu bila kuchunguza. Unakuta mme kafanya kitu, hata hatuna muda wa kuuliza, tunataka kuwahukumu. Kwa hiyo tunatakiwa kujifunza kuchukua muda wa kuchunguza kabla tujaweza kuhukumu. Amen. Kwa mfano, unakuta kitenge ndani ya gari ya mume wako. Yaani badala ya kwanza ya kuuliza, tunaanza kuhukumu na kuwashutumu wenzetu, kwa nini humu ndani mna kitenge? Yaani tunaita majina. Kumbe huyu mwanaume maskini ya watu ameona tu mama barabarani ana shida, hana usafiri na anaumwa, ikabidi tu awachukue awapeleke hospitalini. Katika ile harakati ya kwenda hospitalini, hawa mama wakasahau kitenge, na mume wako wakati anarudi hakuchunguza gari aone kama kuna kitu kilibaki ndani ya gari, yeye tu akapanda gari akaondoka. Kumbe wewe sasa ile unaingia ndani ya gari unaona kitenge, ndio na yeye kwanza anakiona. Lakini kwa sababu hatuna muda wa kuchunguza, tutaanza yani ndio moto unawaka, utasema neno yote hapo. Kwa hiyo unakuta mume anashutumiwa kwa jambo asilolijua. Kwa Mungu atuhurumie sana na atusaidie sana mama kutokushutumu kabla ya kujua tatizo, kutohukumu kabla ya kuchunguza. Amen. Na pia mama tunapenda sana kuhukumu kwa mama wenzetu. Yaani ukimwona tu mama ambaye amekuwa na mapito katika ndoa yake, kwa bahati mbaya ndoa ya kusimama, akatengana na mume wake, basi watu tunakimbia haraka kuhukumu mwanamke. Tunamhukumu sana. Yaani tunamhukumu na kumuita majina. Lakini tunasahau ya kwamba katika ndoa watu wawili na ukweli wanaujua ni wao wenyewe wawili, kwa sababu katika ndoa kuna mambo mengine waga wanandoa hawazungumzi kwa ukweli. Wanaweza kuongea tu ile ya juu juu, lakini tatizo kuu wanalijua hao wenyewe, hawalisemi kiukweli. Sasa sisi wengine wa nje tunaga tunarukia tu kuhukumu mwanamke, ndio maana ndio mwanamke mwenzetu tutamhukumu mpaka basi, lakini hatujui kwamba kuna mengi tu humu labda amepitia tusiyoyajua, na yamkini hata humo kuondoka yeye sio yeye kataka kuondoka, hatuwezi kujua. Kwa hiyo mama, tujifunze kuchunguza kabla ya kuhukumu. Hebu nitoe mfano mmoja. Mama mmoja ambaye alikaa katika ndoa yake miaka mingi sana, kavumilia, amezaa watoto, amevumilia mno, lakini daktari wake akaona hapana, imetosha. Akaita polisi, akaeleza polisi shida ya mwanamke, ikabidi polisi ndio ikamtoe kwa hiyo ndoa yake, kwa sababu daktari ameona ya kwamba huyu mama hawezi kupona shida yake kama hatoki kwa mwanaume, kwa sababu mwanamke alikuwa ameshaharibika kiafya, kwa sababu mume wake alikuwa akimuingilia sehemu ya nyuma kwa miaka, kwa muda mrefu, yani kwa miaka mume wake alikuwa akimuingilia sehemu zake za choo kubwa, kiasi kwamba ilifikia wakati choo kubwa haiwezi tena kustop, yani ikija tu inatokezea mpaka na nje. Kwa hiyo mganga akaona kwamba hawezi kumsaidia mgonjwa wake kama mgonjwa wake hatoki katika hiyo nyumba. Kwa polisi ndio imekuja kumtoa mwanamke humo na kumtoa katika ndoa yake. Unaona? Sasa sisi wa nje ambao hatujui mateso ya mwanamke tutamhukumu na kumhukumu na kumhukumu, kumbe hatujui kwamba naye pia amepitia magumu, kavumilia magumu, amezaa watoto, amewalea, wamekuwa, yumo katika hiyo hali, na hata watoto hawajui.
Wakimwona tu mama anatoa harufu, lakini hawajui kwa nini. Lakini si wanawake wa nje, hatuna muda wa kuchunguza, tunaanza tu kumhukumu kwa sababu tukiangalia mume wake tunaona kama vile ni mtu ambaye ni baba mpole, wala hata hafanani. Lakini pia mwanaume alishauriwa na rafiki zake akifikiri kwamba ndo vizuri. Unaona? Kwa hiyo mama mwenzangu, tujifunze kuchunguza kabla hatujawahukumu mama wenzetu. Na kuna pia mama wengine unakuta unaingia ndani ya nyumba yako, unamkuta mfanyakazi wako au rafiki yako au tu mgeni wako au hata mdogo wako amesimama na mume wako. Yamkini kabla hujaingia mume wako apata shida, kuna kitu kilijaa kati ya jicho lake, na mtu ambaye angemsaidia ni yule ambaye yupo karibu yake, na mtu ambaye yupo karibu yake ni mfanyakazi wako wa kike au mdogo wako yuko hapo. Sasa unavyoingia pale unakuta hapo wanamsaidia, utaanza oh, nyie ndo mabibi zake, kumbe yani ndo malaya nyie. Unakuta unawahukumu hao mabinti bila kujua sababu. Unakuta hao mabinti wanaumizwa roho, wanasononeka kwa sababu wamehukumiwa visivyo, wamehukumiwa bila pasipokuwa na haki yote ile. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana mama wenzetu, tujitahidi sana kuchunguza kabla ya kuhukumu. Tujitahidi mno kuwa tunachunguza kiundani kabla hatujahukumu. Katika kitabu cha Yohana 6 na mstari wa 37 inasema ya kwamba tusihukumu ili nasi tusije kuhukumiwa. Amen. Kwa hiyo wenzetu, tujitahidi mno kuwa tunachunguza kiundani kabla ya kuhukumu. Alafu tena kuna haka katina kashida, unakuta mwanamke anamuona mwanamke mwenzake, yamkini huyo mwanamke sio yule mtu wa kujiremba sana au sio mtu wa kujiinua sana, yaani kwa sababu tu mwanamke hajui kuongea French ndefu au hajui kuongea English ndefu, basi unamdharau mwanamke mwenzako, utamdharau kama vile hafai. Jamani, tujifunze kuto kudharau watu kutokana na muonekano wao, lakini tujifunze kuhukumu watu kutokana na hazina za ndani yao. Tusoma katika Yohana sura ya 7 na mstari wa 24 unasema ya kwamba Yohana 7:24, basi msihukumu hukumu ya macho tu, bali fanyieni hukumu iliyo ya haki. Nitarudia, basi msihukumu hukumu ya macho tu, bali fanyeni hukumu iliyo ya haki. Kwa ndugu zanguni na mzangu wapendwa, tujifunze kuangalia hazina iliyo ndani ya mwanamke na sio kuangalia tu kwa nje. Unaona? Sababu kuna mama wengi nakuta wanaangalia tu mama fulani anafanana ni wa kileo, basi huyo ndiye ambaye wanampa heshima zote na kumsikiliza. Alafu yule ambaye hafanani na wa kileo ni kama vile huyu hana kitu, hana cha kutoa. Lakini kila mwanamke ana hazina ndani yake, maana Mungu ametuumba na makusudi. Mungu ametuumba tukiwa ni kitu cha maana sana, maana mwanamke ni kitu chema. Kwa hiyo mama wenzangu, tujifunze kuchunguza, tujifunze kuchunguza kabla ya kuhukumu waume zetu. Tujifunze kuchunguza kabla ya kuwahukumu wafanyakazi wetu wa ndani. Tujifunze kuchunguza kabla ya kuhukumu wadogo wetu ambao tunaishi nao. Tujifunze kuchunguza kabla tujahukumu wamama wenzetu ambao wametengana na mume zao, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anapenda ndoa yake iharibike. Hakuna. Kila mwanamke anapenda ndoa yake isimame, lakini kuna wakati mwingine Inabidi inakuwa hivyo. Kwa hiyo tusiingie kuhukumu sana bila kujua tatizo. Tukijifunza tatizo inatusaidia sana kujua tusaidiane namna ipi, tusaidiane, kwa sababu jaribu la mwenzako si jaribu lako. Kila mtu anakuwa na jaribu lake. Kwa tukijifunza kuchunguza kabla ya kuhukumu, tutasaidiana, tutatiana moyo, tutajengana. Kwa mama mwenzangu, Mungu atubariki sana kwa kujifunza kuchunguza kabla ya hukumu, ya kuwahukumu wenzetu, kabla ya kuwahukumu mama wenzetu kwa muonekano wao tu wa nje, lakini pia tujifunze pia kujifunza kuangalia hazina iliyoko ndani ya mioyo yao, ile hazina ambayo Mungu ameweka ndani yao. Kuna wanawake wengine ambao ukiwaangalia kwa hali ya kawaida utaona kabisa kwamba labda hamna kitu, lakini ndani yake Mungu ameweka kitu. Mungu anapenda kila mwanamke na kila mwanamke ana hazina. Kwa Mungu atubariki sana, na mpaka hapo tena baadaye kwa msaada wa Mungu. Amen.